Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alkadhalika sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammadin alayhi sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa na semina yetu hii, jana tulikuwa tumemaliza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na leo biidhnillahi subhana tunamwanza Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma jamia. Al-Hasan ibn Ali tunaambiwa azwajuhu, wakeze, anasema Khawla binti Manzur, mke wake wa kwanza huyo, lakini Ummu Bushri binti Abi Mas'ud, lakini pia Ummu Ishaqa binti Talha bin Ubaidillah, wal mashhur, lakini kilichokuwa mashuhuri, wal mashhur, kilichokuwa mashuhuri kwa huyu bwana mkubwa kwamba annahu tazawaja kathiran, lakini pia watallaka kathiran. Tu pamoja Waislamu, katika sifa yake kwamba yeye ni nani? Ha? Muoaji sana, lakini pia alikuwa anatoa upande wa pili pia kwa wingi zaidi. Tunaambiwa Ibn Sa'di rahimahullah anatueleza namna gani huyu bwana alivyokuwa. Ilifika paka baba yake aliwaambia watu wa Kufa, msimuozeshe huyu. Baba yake ni nani? Ali ibn Abi Talib. Alisema msije mkamuozesha huyu, kwa kuwa anamjua mwanawe tabia yake ni nani? Rajulun mutlaq, ni mtu ambaye mwenye kuoa na kuacha. Mbali na hivyo, wale mabwana walisema sisi tutamuozesha atakayetaka kubakia naye wallah, na asiyetaka atajua mwenyewe. Lakini baba alitoa angalizo kwa wanakufa wamfahamu huyu anayempa binti yao ni mtu wa aina gani. Hii ni adala ya hali ya juu. Kumweleza mwanao tabia yake si jambo rahisi, kwamba mwanangu huyu bwana ana dhaifu moja, mbili, tatu. Jambo hili kwa hakika halikuzoeleka. Lakini nani? Ali ibn Abi Talib alimueleza mwanawe tabia yake. Sasa tunaambiwa yeye alioa sana na alkadhalika aliacha sana. Wa amma auladuhu Al-Hasan, Zaid, Talha, hiyo orodha kwa ujumla. Amma al-inath, upande wa watoto wa kike, anna Ummu al-Hasan wa Ummu Abdullah. Maana yake watoto wa kike ni wachache kuliko watoto wa kiume. Lakini pamoja na idadi kubwa ya wake, bado namba ya watoto unaiona bado ni namba ni chache. Tunatarajia huenda alikuwa anatafuta kheri zaidi. Fadhailuhu, ubora wa Hasani ni upi? An Abi Bakrata qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala al-minbar wal Hasan ila janbihi. Mtume alikuwa juu ya mimbari na kipindi hicho Hasani yupo wapi? Ubavuni mwake. Yanzuru ila nnasi marratan wa ilayhi marratan, kuna wakati anawafesi watu, anawatazama waumini, lakini kuna wakati anamtazama mjukuu wake hali ipoje.
Wayaqul, Mtume akasema, ibni hadha sayyidun, mtoto wangu huyu ni nani? Ni bwana mkubwa. Walaalla Allaha an yusliha bihi baina fi'ataini minal mu'minin. Jana tulisema laalla hizi zikiingia kwa Allah hazina nini? Sio taraji tena. Kama vile Allah anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabi, sio dhana, ndio uhalisia. Tumeelewana? Ilitokezea siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa khutba, akakatisha khutba alipowaona wajukuu zake wakitembea. Alishuka juu ya mimbari taratibu, alienda kuwakumbatia na kuja nao juu. Alafu akasema hakuna kilichonikatisha khutba zaidi ya kwamba ni watoto wangu. Akanukuu maneno ya Allah, innama amwalukum wa auladukum fitna. Kwa hiyo ni kuonesha namna gani Mtume alivyokuwa akiwapenda. Usama bin Zaidi anasema anna nabiyya kana ya'khudhuhu, alikuwa anamchukua yeye, wal Hasan, na nani? Hasan. Wa yaqul Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, Mwenyezi Mungu hawa mimi nawafanyaje? Nawapenda. Pia nakuomba wewe Allah uwafanyeje? Wapende. Kwa hiyo Usama, na ndio maana hata yule mwanamke aliyoiba wa Kikuraishi, yeye anaazimwa kitu, alafu anapoazimwa anagoma, anasema sijaazima chochote. Bwana, nimekupa cha kwangu wewe. Anasema hapana. Shauri likapelekwa kwa Bwana Mtume, Mtume akasema huyu akatwe mkono. Watu wakafikiria, da, huyu mwanamke ana hadhi yake bwana, ni fedheha. Kamzungumzieni Mtume, kamwambieni kidogo, kamraini. Nani? Wakamfikiria nani? Usama. Kwa nini? Kwa kuwa yeye ni hibbu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha nani? Cha Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo hata wewe unapokosea jambo, tafuta refa ambaye unaamini hata akienda kule atanisaidia. Unaweza ukampa refa yenyewe kumbe unaweza ukampa bwana nipelekee posa, baada ya kufika njiani akaipindua posa akasema yeye ndo anaenda kuoa. Sasa tazama refa na yeye. Ndio maana wataalamu wa fiqh wanasema baadhi ya fiqh, nakumbuka ni Imam Malik au Abu Hanifa, wao wameruhusu kwenye dharura. Sasa tule vitu vya haramu, si ndivyo? Kula nguruwe nini wakati wa nini? Wa dharura, ama sivyo? Sasa wao walienda mbali zaidi kwamba inafaa hata mwanadamu, hata kuna baadhi sikumbuki kama sio Abu Hanifa, wasiwasi wangu mkubwa ni Abu Hanifa rahimahullah, kwamba inafaa katika msafara njaa imewashika watu, basi mmoja wapo wamfanye kitoweo chakula watu. Sasa katika msafara wako tazama unafuatana na nani. Inawezekana unafuatana na kina Abu Hanifa, ikifika maeneo fulani huko akaona hapana, wewe mwili wako unatosha kwa watu hawa, basi wakakutolea sadaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili nalo ni neno. Tayib. Kwa hiyo tutafute wale marefa. Kwa hiyo Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, Mwenyezi Mungu mimi hawa nawapenda, nao wewe wafanyeje? Wapende. Uqba ibn al-Harith anasema raaitu Aba Bakri radhiyallahu ta'ala anhu wa hamala al-Hasana wa huwa yaqul bi abi shabihun bin nabiyyi laysa shabihun bi Ali. Subhanallah. Anasema huyu bwana alibebwa na Abu Bakar Siddiq akisema bi abi, ni maneno ambayo wamependa sana Waarabu kuyatumia. Shabihu bin nabii, Hasan anafanana nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laysa shabihun bi Ali, lakini wala hafanani na nani? Na Ali ambaye ndiyo nani? Baba yake. Kuna baadhi ya watu humu wana shida, Mtoto anapopatikana kafanana na jirani, wewe hebu niambie, wewe nikwambie nini? Mboni mwanangu kafanana na jirani hapa? Wewe ulitaka kafanana na nani? Akamwambia sinaambie. Hivi na yule zeruzeru kafanana na nani? Maana katika familia hakuna zeruzeru, lakini tumempata nani? Naye katokea wapi? Kwa hiyo hiyo sio hoja. Wa Ali yadhaku, Ali akawa anafanyaje? Anacheka. Na ndio maana hata Husaini naye pia alikuwa yeye ni ashbah. Husaini ni nani? Ashbah. Huyu ni nani? Shabih. Hizi lugha mbili zinatofautiana hizi, eh? Kuna shabih na kuna nini? Ashbah. Husaini alikuwa ni nani? Ashbah, anafanana zaidi na Mtume. Na ndio maana hata kilipoletwa kile kichwa pale kwa Ubaidillah bin Ziyad, Ubaidillah akawa anakipindua kile kichwa kama anapindua mpira hivi. Akasema Anas kwamba huyu aliyofanya hili hakufikiria innahu min ashbahihim bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu waliomuua anafanana zaidi na nani? Na Mtume. Kumuua kwake kana kwamba umemuua nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wajukuzi hawa kwa kiasi kikubwa walifanana na babu yao. Wafatuhu, kifo chake Al-Hasan. Tuwufia Al-Hasan ibn Ali khilala fitratin hukmi Muawiya, alifariki kipindi cha nani? Cha Muawiya. Qala Umair ibn Ishaq, dakhaltu ana wa sahib li ala al-Hasan, niliingia mimi pamoja na rafiki yangu kwa nani? Al-Hasan ibn Ali. Nauduhu, tukimfanyia haki yake kumtembelea. Faqala li sahibi ya fulan, huyu kipenzi changu mke wangu akamwambia salni, niulize. Qala ma bisaidika shay'an, mimi sitaki kuuliza chochote. Thumma qama min indina, kisha Ali akafanyaje? Hasan akafanyaje? Akasimama. Fadakhala kanifatan kanifan lahu, akaingia msalani. Kanifa ni nini? Msalani, sehemu ya kukidhi haja. Thumma kharaja, kisha akatoka kule uwani, kwa maana msalani au maliwatoni, sijui kwa lugha yoyote. Faqala ay fulan salni qabla alla tasalani, niulize kabla hujaniuliza. Haya maneno yanaeleweka? Bado? Hii ndio ufanisi wa hii lugha yao wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema hivi, Ar-Rahman allama
خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر والنجم والشجر
Aha. Aha. Sawa? Mashaallah. Wanajmu washajaru yasjudan. Maana yake nini? Ha? Nyota?
والشجر.
Kwa hiyo nyota na nini? Na miti yasjudan, si ndivyo? Mashaallah. Kwa hiyo Ibn Kathir rahimahullah, hafidhahullah, huyu Ibn Kathir al-Hali ambaye ni mufassir al-Quran anasema wanajmu na nini? Na nyota, washajaru na nini? Na miti. Lakini uhalisia Allah hakusudii nyota. Wanajmu sio nyota, bali ile ni miti inayotambaa ile kama vile mapesheni na nini, ndio inaitwa nini? An-najmu. Inaitwa nini? An-najmu. Kwa hiyo unaweza kusema Mwenyezi Mungu anasema wanajmu washajaru, nyota na nini? Na miti inamsujudia. Nyota na miti inamsujudia, lakini sio kupitia aya hii. Aya hii inaeleza hapa najmu ni nini? Ni ile miti inayotambaa tambaa vile maboga na nini, aina ya majani yale ndio inaitwa katika lugha ya Kiarabu ni nini? An-najmu.
Alafu washajaru ndio hii miti ambayo inayofanyaje? Inayesimama. Sasa hii lugha hapa inataka kama kushabihiana, kabla antasalani, kabla hujaniuliza, tafsiri yake niulize kabla sijafa, niulize kabla sijafanyaje? Sijafa. Tafsiri ya huyu mtu anaumwa hapa, anaona wakati wote anaweza akafanyaje? Ataondoka. Kwa hiyo niulize kabla hujashindwa kuniuliza. Fa inni wallahi kad lafattu taifatan min kabadi, anasema nimetema, nimefanyaje? Lafattu taifatan min kabadi, nimetema kipande kama vile kipande cha nini? Alkabid wa tihal, naita nini? Ini kama vile kipande cha ini. Na ini wanasema adamu almutajammid, ni damu ambayo iliyofanyaje? Iliyoganda. Kwa hiyo ametema kipande cha damu ambacho kimefanyaje? Kimeganda. Anasema qallabtuha biudin, kile kipande alikipindua kwa mti wake, ile fimbo akafanyaje? Akakipindua kile alichokitapika na kujikooza. Anasema kana mai wa inni qad suqitu sum miraran, mimi nishapatapo kujaribiwa jaribio la kulishwa sumu zaidi ya mara kadhaa. Al-Hasan ibn Ali, jaribio la kutiliwa sumu ni jambo ambalo zaidi ya mara kadhaa. Hili ni jambo la pili ambalo limetokea. Sasa anasema falam uska mithla hadha, sijapatapo kunyishilizwa damu sumu mfano wa hii. Faqala ana babisailika shay'an, mimi sikuulizi chochote na wala sikutaki chochote. Yuafiyaka Allahu insha Allah, Allah atakufanyaje? Atakuponya. Anasema thumma kharajna, kisha tukatoka tukaondoka. Falamma kana alghad, ilipokuwa kesho yake, walikuja leo, maana yake siku iliyofuatia. Ataituhu wa huwa yasuku, nilimwendea hali ya kuwa anafanyaje? Anatembea hivi na nini na ufimbo wake, unaita nini, ukongoja eh? Fajaa alhusainu, Husaini akaja. Faqa'ada inda ra'sihi, akakaa kichwani mwake. Faqala ay akhi, ewe ndugu yangu, ambini man sakaka, naomba nifahamishe ni nani aliyokulisha hii sumu, ni nani aliyokunywesha hii sumu. Qala, Hasan anamwambia ndugu yake, lima, unaniuliza hilo kwa lipi? Kwa sababu gani? Ataktuluhu, unataka nawe umuue aliyonilisha sumu? Qala naam. Husaini akasema ndiyo, damu ni mzito kuliko maji bana. Qala ma ana bimuhaddithika shay'an, sitakufahamisha, sitafahamisha. Anasema in yaku sahibi alladhi adhunnu, ikiwa huyu ninayemfikiria na huyu ninayemdhania, fallahu ashaddu naqamatan, Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa ya kumwadhibu. Wa illa fawallahi la yuqtalu bi bari'un, mimi sitaki mtu auawe kupitia mimi, mimi nipo mbali kabisa. Riwaya zinaeleza wakila asema anna allati sakathu sum, aliyomlisha sumu zawjatuhu Ja'datu binti al-Ja'thi walakinahu lam yathbut. Riwaya ni kwamba alichokifanya kitendo hicho ni nani? Ni mkewe, lakini ulama siyar wanasema haikupatapo kuthibiti, na inasadikika katika riwaya nyinginezo ambazo zinazonasibishwa na huyu alilolifanya hili ni Yazid ibn Muawiya. Alimshawishi mkewe ampe sumu nani?
Al-Hasan ili aweze kumuoa baadaye. Na mara baada ya kufariki Yazidi alikuja kumuoa, akasema umeshindwa kumridhia Al-Hasan, hivi sisi tutakuridhia kweli unioe nikae na wewe? Kama yule uliweza kumuua, utashindwa mimi kufanyaje? Kuniua. Na ndio maana unakuta riwaya nyingi ambazo zinazosambaa katika mitandao na jamii inayotuzunguka inawazungumza vibaya kina Muawiya na familia yake kwa ujumla kwa tuhuma za namna hii ambazo hazina ithibati ukweli wa aina yote. Na moja wa matukio, Al-Hasani alikuwa anafanya kazi utawala wa Muawiya, alikuwa anapokea mshahara 100,000 dinar, 100,000. Lakini ilifika mahala hajapokea mishahara yake takriban miaka miwili. Al-Imam Suyuti rahimahullah anatueleza, anasema nikakusudia kuandika barua, fada'autu bidawatin, nikaomba karatasi hivi au kinini hivi niandike. Anasema hatimaye akapata usingizi. Al-Imam Suyuti rahimahullah anasema akapata usingizi. Alipopata usingizi akamuota Mtume, akamwambia bwana vipi bwana? Sema naendelea vizuri. Baada ya hapo lile azimio lake hakuendelea tena la kuandika ile karatasi. Allah akaleta kheri, muda mchache baadaye mshahara wake ulikuja zaidi ya ule ambao mshahara alikuwa anafanyaje, anapokea. Kwa hiyo riwaya za namna hii, riwaya hii ni sahihi, hii ya kwamba kucheleweshewa mshahara wake takriban miaka miwili ni riwaya sahihi. Kwa hiyo na sisi kama madai, inawezekana ukacheleweshewa posho yako, usianze tena kulalama ukaanza kupanda katika membari, viongozi hawa hawana hili na hili na hili. Hiyo sio kanuni ya nani? Ya daia. Al-Hasan ibn Ali alicheleweshewa posho yake takriban miaka mingapi? Miwili, mpaka akaazimia na yeye kama tunavyotaka kuazimia mimi na wewe, lakini baadaye akaambiwa hapana, naenda wapi huko bwana? Kwa hiyo na wewe ukiona mishahara miaka miwili haijapatikana, sema alhamdulillah ala kulli hal. Tayib. Qala az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi rahimahullah, hadha shay'un la yasihhu, jambo hili halikuthibiti. Faman alladhi tala alayhi, ni nani aliloligundua hili na kulieleza kwamba eti mkewe ndio aliyomlisha nini sumu Al-Hasan ibn Ali. Ibn Kathir naye anatuambia wa indi anna hadha laysa bisahih, jambo hili halipo sawa. Lakini upande mwingine tazama alafu aliyokuwa nayo nani? Hasan, kwamba anasema mimi ikiwa huyu ni mdhaniaye ndiye, sina sababu ya kukwambia. Ungekuwa wewe ushawaita wanao wote, ushawaita nani? Wanao wote, wanangu jamani, mimi mnavyoniona hivi, huyu ndiyo nani mbaya wangu. Sasa kaeni naye vizuri. Lakini yeye hakuwa hivyo. Yeye aliona ile siri abakie naye mwenyewe. Sio kila jambo unaweza kulifikisha, linawezekana likaleta madhara makubwa. Albay'atu lilHasani ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Tunatazama bai'a, utawala sasa unatoka kwa nani? Kwa nani? Kwa Ali. Unaenda kwa nani? Mbona mnanichanganya jamani? Iti hapa hapa nataka tupate ikhtilafu al-madhahib.
Kutoka kwa Hassan na Ali.
Utawala umetoka kwa nani? Kwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Unaenda kwa nani? Sio kwa Muawiya.
Kwa Hasan, eh? Mashaallah. Kwa hiyo albai'atu lilhasani, tunaenda kumfanyia bai'a nani? Hasan ibn Ali bil khilafa, awe kuwa kiongozi baada ya nani? Ya baba yake. Baada maktali Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kuwawa kwa Ali wa ardahu, baya ahlul Kufa, watu wa Kufa walimpa bai'a nani? Al-Hasan bin Ali. Wa kharaja ba'da an uqidat lahu al-bai'a min al-Kufa ila Sham, baada ya kikao kile cha kupitisha kuwa yeye ndiyo kiongozi, akatoka maeneo ya Kufa akielekea maeneo gani? Sham, ambapo Sham anapatikana nani? Muawiya bin Abi Sufyan. Liannahum ila al'an lam yanzilu ala ta'ati amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib. Hawa watu mpaka sasa wamo ndani ya taa ya kumtii nani? Kiongozi. Tunaambiwa kumtii kiongozi, tumenasihiwa sana hapa. Hataki kupiga kofi, basi unampa na shavu la pili, ongeza na huku. Hiyo ndio nini? Ndio taa. Al-Hasan bin Ali yusalihu Muawiyata wa yajtami'u amra almuslimin, anaenda kufanya kusuluhisha, anaenda kufanya nini? Suluhu na kuwakutanisha Waislamu katika jambo la pamoja, wote wawe chini ya mtu huyu mmoja. Kharaja al-Hasan bin Ali wa fi niyatihi sulhu, nia yake imelenga nini? Sulhu tu. Wa kana la yuhibbu alqital, hakuwa mwenye kupenda kupigana. Na unaona hata yeye alimsemesha babake, tumeona nyuma, si ndivyo? Namna gani alivyowapiga maarakatul Jamal na maarakatu Siffin, kuonesha hakuridhia yeye. Kwa hiyo yeye hakuwa mwenye upendo na kupendelea mambo haya. Bal inna al-Hasana kana muaridhan li khuruji Ali ibn Abi Talib likitali ahli Sham. Yeye Ali hakuridhia kutoka kwa baba yake Ali kwenda kuwapiga watu gani? Watu wa Sham. Ambapo ni tukio gani hili? Maarakatu Siffin. Hakupendelea hilo. Wa kana min alamati iradatihi sulhu annahu azala Qais bin Sa'd bin Ubada an alqiyada, alimwengua huyu kwanza. Waja'ala alqiyada biyadi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Yani ile safu akaanza kuipangua pangua ili wale waliokuwemo nyakati hizo wasiendelee kufanyaje? Kubakia. Fa'an al-Hasan al-Basri lamma sara al-Hasan bin Ali ila Muawiya bil kataibi, kosi mbalimbali. Qala Amr bin Al-As li Muawiya ara katibatan la tuwalli hatta tudbira akhiruha, naona hichi kikosi hichi hakifanyaje, hakiwezi kusambaratika hata tudbira akhiruha, mpaka kifike mwisho wake, kipate mwelekeo wake ni upi, ndipo kitajua. Faqala al-Hasan laqad sami'tu Aba Bakr yaqul bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa yakhtubu idh jaa al-Hasan faqala an-nabiy ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min al-muslimin. Yani walikuwa wanajikumbushia, yani kwa kadri ya yale matukio wao walikuwa wanajikumbushia haya maneno ya nani? Ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba kumbe alipoyasema maneno yale alikuwa na maana moja, mbili, tatu. Yani kuna baadhi ya vitu ni zile ambavyo Mtume alikuwa anaeleza mustakbalia, vitu vya baadaye. Unaona bwana? Kwa hiyo mtu akija baadaye ndipo anakuja ah. Na ndio maana hata wale wafalme wawili, kuna mfalme mmoja alichaguliwa kuwa mfalme. Alipochaguliwa, mara baada ya uchaguzi tu kakimbia nchi yake, Kaenda huko katafuta fukwe, kaenda mpaka fukweni mabahari, kawakuta watu wanapiga tofali. Wanapiga tofali. Sasa akauliza, mnafanyaje nyie? Basi na yeye akaenda akajumuika nao akawa anapiga. Ikumbuke huyu ni nani? Mfalme huyo, si ndivyo? Ameacha kule, ipo huko. Ikifika muda wa swala, huyu bwana anaenda kuswali. Ile jamii ya pale si watu wa ibada. Wakaona hivi vituko hivi sasa. Huyu mtu wa ajabu, anachokifanya tumuelewi. Wakaenda vile, wakashindwa kuvumilia. Unajua Waswahili nao hii tabia wanayo. Wakimwona mtu labda alikuwa mlevi huko, basi mara tu anamwona wala anaingia msikitini, huyu kashadata huyu. Yaani kule kuingia kwake katika kheri wanamdhania kwamba akili yake haifanyaje? Haipo sawa. Sasa ni maajabu hayo. Yaani tulitaraji kwamba tumuone kule katika maovu ndipo hayupo sawa, lakini huku alipokuwa ndani ya kheri ndio watu wanafanyaje? Maana huyu utindi utakuwa umetikisika. Sasa wakapata tabu, huyu ni mtu vipi huyu? Wakaenda kutoa taarifa kwa wale wafalme waliopo pande ya kule. Mfalme akamwambia, mwiteni huyu bwana. Kaitwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kagoma. Mfalme akawa kule akaona hata wacha nikamwone mwenyewe anakuja katika himaya yangu ni nani? Basi alipomfuata huyu bwana, alipomwona mavazi yake anavyokuja, huyu ni mfalme huyu, akakimbia. Wallahi alivyokimbia huyu bwana akamfukuzia, akamwambia simama, hebu niambie mwenzangu ni nani? Akamueleza. Basi na huyu mfalme wa pili akaiacha nchi yake, wakaondoka walipoondoka. Wallahi wakaenda kufariki katika eneo moja Misri. Abdullah Mas'ud anasema, laiti ningekuwepo ningewaonesha kaburi alivyokuwa akitueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaeleza vitu ambavyo vingine ni mustakbalia, anaeleza vingine ambapo ni ghaibia. Hawa walipokuwa wanazungumza, yani ule wasifu alitosheka kwamba ningekuweza kukuonesha makaburi yao ni hili na hili. Kwa hiyo hata hawa walipokuwa yanajiri haya walikuwa wanajikumbushia yale maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimamu Az-Zuhri anasema arsala Muawiyatu ila al-Hasani sijillan, alipeleka barua kadi khutima fi asfalihi, pameandikwa chini yake uktub fihi ma turidu fahuwa laka, andika unachokitaka hicho ni nini? Ni cha kwako. Nani maneno haya anayasema? Kumwambia nani? Faqala Amr ibn al-As bal nuqatiluhu, hapana, huyu tumpige. Faqala Muawiya, qala Zuri wa kana khairu rajulaini, hawa watu walikuwa ni watu wazuri, khairu arrajulaini, Muawiya na nani? Hasan. Ala rislika, hebu kuwa mpole kidogo, ala rislika, tulia, mboni umepandisha mihemko ya haraka? Unajua kuna wakati mtu kashaanzisha ugomvi, unataka naye ufanyeje? Pigane. Lakini huyu bwana anambia ala rislika, tulia. Kama vile Abu Bakar alivyopewa utawala akasema, jamani, mimi nimesimikwa kuwa ni mtawala lakini si mbora, ninapopatia ni supportini, si ndivyo? Na ninapokosea basi nirekebisheni. Umar akasema sanukawimuka bisaifi, upanga wewe ndio utakufanyaje? Utakunyoosha uwe sawa sawa. Sasa huyu kuna watu wana hizo hamasa. Hata Umar siku moja alipokuwa wale watu mateka wa Badri, rai yake alisemaje? Hao wafanyeje? Wafie kwetu tumalize hapa kazi tuendelee na maisha mengine. Mtume akachukua rai ya Abubakar ile. Baadaye Allah akaja kumlaumu mtumewe kwa kile alichokifanya. Hawa walitakiwa wafanyiwe ithkhan, waangamizwe. Mtume na Abubakar wamekaa wanalia. Alipopita Umar akamwambia, hebu niambieni nini kinachowaliza? Kama lipo la kulia pamoja nilie.
Na kama ni la kwenu peke yenu nitakuacheni muendelee na shughuli zenu. Bana hivi na hivi, ambia haya, fama lillah. Huyu ndio nani? Umar ibn Khattab. Kwa hiyo kuna watu wapo hivyo. Kwa hiyo Amru anamwambia bal nuqatilu, usio wa kumwambia hivyo maneno haya bana, unachotaka sema, huyu tumpige tu. Muawiya anamwambia ala rislika, hebu tulia kwanza, mbona jazba hizo? Alichokifanya akasema, ya Aba Abdullah fa innaka la takhlus min qatli haulai, wewe huwezi kuepukana na kuwaua hawa, hata yuktala adaduhum min ahli Sham, mpaka wauawe watu wa Shamu idadi kubwa. Fama khairul hayati ba'da dhalika, kutakuwa na maisha mazuri tena? Hao raia wako tayari ushawafanyaje? Ushapoteza. Wewe unakuwa na nani? Kwa hiyo anamrudisha mawazo yake yale, hapana, hakuna sababu ya kulifanya hilo. Wa inni wallahi la uqatilu hatta la ajida min alqitali buddan, sitapigana mpaka pale ambapo patapokuwa na haja ya kupigana. Wataka Muawiya bil Hasan ba'da dhalika, watanazala al-Hasan bin Ali li Muawiya. Hasan bin Ali alionyesha tawadhu yake kwamba hapana, kwani kuwa kwako wewe kiongozi napungukiwa na nini? Alikubali yeye kurudi chini na nani? Muawiya kuwa nani? Kuwa kiongozi. Fa asbaha Muawiya amira lilmu'minin, Muawiya akawa ndio nani? Kiongozi wa Waislamu. Wasumia hadha al-am, mwaka huu ambapo Muawiya amekuwa ndio mtawala husika uliitwa amu aljamaa, ndio mwaka wa pamoja, watu wametoka katika mivutano, wapo katika wote kwa pamoja, jambo hili la pamoja. Kwa hiyo Hasan yeye alishusha moyo wake. Ndivyo inavyotakiwa. Kuna wakati baadhi ya mambo unaweza ukafanyaje? Tanazal. Baadhi ya mambo unatakiwa ufanyaje? Kushuka. Wanasema hata sulhu Hudaybiyah, si ndivyo? Mtume anawaambia bwana, jamani, tutaenda umra, tutaenda umra. Lini hiyo? Tutaenda umra. Wanafika kule baadaye wanazuiliwa tusende umra. Wewe bwana, wewe si umetuambia la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah, sio wewe? Mbona unatuambia tugeuze hapa? Tushafika hiyo masjid alharam. Allah anamwambia laqad sadaqa Allahu birru'ya. Acha kisema ndicho jamani. Haya, chinjeni. Nyoeni. Watu wamekaa kimya. Lakini Mtume aliingia kwa mkewe Umu Salama akamwambia, wewe unapata tabu ya nini? Chukua mnyama wako chinja, mtabambite mtu akunyoe nywele basi. Alipofanya vile, masahaba wote wakafanyaje? Wakamfuata mtume wao alayhi salatu wassalam. Lakini katika yale kutanazali kwake mtume kulileta fathu kubwa, vita miaka 10 vilifanyaje? Vilisimama. Mtume sasa akawa anadili na watu wengine, muda ambao angekuwa anahangaika na Makuraishi, sasa amepata fursa ya kuhangaika na nani? Na watu wengine. Pakatokea fursa pili, kipengele kingine, yoyote anayejiunga na Muhammad hazuiliwi. Wakati mwanzo ruhusa hiyo haikuwaje? Haikuwapo. Kwa hiyo unaona kwamba ile tanazul kuna wakati inaleta nini? Khairi. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limetokea kwa Hasan kutanazali kwake. Wa kana hukmu al-Hasani limuddati sittati ashhuri, miezi 6. Wanasema tangia afariki mtume ilifata miaka 30 ya khulafa, miaka 30 makhalifa, na zilizofuatia ilikuwa ni miaka ya nini? Ya ufalme. Naeleka? Miaka 30 ya nini?
Ukhalifa, na miaka iliyofuatia baada ya ilikuwa ni ya nini? Ufalme. Sasa utapiga hesabu mwenyewe hapo, Abubakar alikuwa mitawala mingapi, nani miaka mingapi, mpaka ukifika kwa nani, Al-Hasan ibn Ali, unaweza kupata majibu sengine hiyo miaka 30 imefanyaje, imetimia, na kuendelea hapo ilikuwa ni nani? Na hata ile hadithi ya Mtume inayosema watakuja baada yangu mimi 12 khalifa, makhalifa wangapi? 12. Ndio hii ambayo tunazungumzia miaka 30 ya nini? Ya ukhalifa. Wao wakawachukua wale makhalifa wa kwao wanaowajua wao. Naeleweka Waislamu eh? Kwa hiyo tunazungumzia, utapiga hesabu utawala wa Abubakar miaka mingapi, alafu nani? Umar miaka mingapi, Uthmani miaka mingapi, Ali ibn Abi Talib, Hasan. Ukipata haya majumuisho baada ya hapo, basi ujue tena utakuwa hao ni nani? Ni wafalme na wala sio nani? Makhalifa. Kwa mantiki hii, wale wanaosema kwamba makhalifa wao tunawawaika pembeni. Naambiwa muda wangu umenitupa mkono. Na kama umenitupa mkono, wacha tutoe fursa sasa ya darsa hili, inshallah tutakuja kuliendeleza baadaye, la kumwanza mwenyewe Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa dakika hizi zilizopo, basi tufungue mlango kama kuna swali lolote ambalo linapatikana, basi inshallah tufungue mlango huo.